Oh, Yawe ni wa uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Yawe ni wa uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, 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 uzima. Vigelegele kwa Yesu. Peperusha mikono yako juu kwa ajili ya Yesu. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Baba ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Baba ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Baba ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Yawe ni wa uzima. Oh, uzima. Baba ni wa uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Oh, Yesu ni wa uzima. Oh, uzima. Yesu ni wa uzima. Oh, uzima.
Oh, Yahweh, ninakusujudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Oh, Yahweh, ninakuinamia Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Oh, Yahweh, ninakuabudu Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Zunguka ni gitari. Twende namna hii. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Licha wangapi wana furaha ya kuwa hapa leo? Amen. Kwa hivyo ningependa tupigie Bwana Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Patie Bwana Yesu makofi ya juu, shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah. Ni sawa.
Sherehekea Bwana.
Piga shout of praise right now.
Haleluya. Piga kelele mahali ulipo hivi sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to tell your neighbor, give me space.
Nataka kumwambia jirani yako nipatie nafasi.
You are the one who is bothering me now here.
Wewe ndio unanichosha.
Because I'm trying, but you are just there.
Kwa maana najaribu lakini upo tu.
I want to celebrate the Lord.
Nataka nimsherehekee Bwana.
Hallelujah. Let us do it like as if we are mad.
Haleluya. Tuifanye kana kwamba tumechakaa kwa mara ya mwisho katika jina la Yesu.
For the last time. In the name of Jesus. How many people are ready to celebrate the Lord?
Wangapi wako tayari kumsherehekea Bwana?
Let me hear amen.
Wacha nisikie amina.
How many people are ready to celebrate the Lord?
Wangapi wanataka kumsherehekea Bwana?
I wanted to shout, jumping, running everywhere.
Nataka tukimbie, tukuruka, tukimbie kila mahali.
This house is so big.
Hii nyumba ni kubwa sana.
So I wanted to shout, celebrate, jump, go.
Kwa hivyo nataka tusherehekee, turuke, tukimbie.
Move from where you are, go somewhere else.
Toka mahali ulipoenda mahali pengine katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are you ready?
Je, uko tayari?
Are you ready?
Je, uko tayari?
1, 2, 3, hallelujah.
1, 2, 3, haleluya!
Celebrate Jesus.
Sherehekea Yesu.
Celebrate Jesus.
Sherehekea Yesu.
Celebrate Jesus.
Sherehekea Yesu.
Celebrate Jesus.
Haleluya.
Hey!
Hey! Milele habadiliki.
Cheza.
Mungu ni yule yule.
Mungu ni yule yule,
Mungu ni yule yule.
Hey!
Jana hata leo, milele habadiliki.
Cheza, cheza, cheza.
Mungu ni yule yule.
Piga. Ni yule yule.
Mungu ni yule yule.
Hey!
Jana hata leo, milele habadiliki.
Hey!
Yeye ni yule yule.
Hey! Wamama sema
Mungu ni yule yule.
jana,
Jana hata leo, milele habadiliki.
milele. Hey!
Yeye ni yule yule.
Mungu.
Mungu ni yule yule.
Hey!
Jana hata leo, milele habadiliki.
Hey!
Yeye ni yule yule.
Yule,
Mungu ni yule yule.
jana,
Jana hata leo, milele habadiliki.
milele. Yeye ni yule.
Yeye ni yule yule.
Mungu ni yule yule.
Mungu ni yule yule.
Jana,
Jana hata leo, milele habadiliki.
milele. Yeye ni yule.
Yeye ni yule yule.
Mungu ni yule yule.
Mungu ni yule yule.
Jana,
Jana hata leo, milele habadiliki.
milele. Yeye ni yule, yeye ni yule.
Yeye ni yule yule.
Wapi vigelegele?
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Waimbaji tumwambie.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Waimbaji tumwambie.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Hey. Inua mikono mwambie ni wewe.
Wewe ni Mungu wetu,
Ni wewe. Ni Sitarajii mtu kuambia mwabudu Mungu. Sitarajii mtu kuambia mwabudu Mungu.
Ni wewe pekee.
Hey. Hey. Ah. You are great, my God. Ni Mungu uliye mkuu. Shalabadababa. Waimbaji tumwabudu Bwana. Let us worship. Let us worship.
Tumwabudu Bwana.
Repa yada bazaka. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Yesu, unaweza, unaweza Bwana. Wewe unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Baba unatosha, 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 unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana. Jemedari, jemedari, jemedari Bwana. Jemedari, jemedari Bwana. Jemedari, jemedari, jemedari Bwana. Jemedari, jemedari Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Kimbilio, kimbilio la maisha.
Kimbilio Bwana. Kimbilio, kimbilio Bwana.
Haleluya, inua mikono yako mwambie wewe ni kimbilio. Oh my God.
Kimbilio Bwana.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda, ni nani wewe?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Ni nani
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda.
Wangapi Jina la Yesu,
Jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina la Yesu, jina lenye nguvu,
Jina la Yesu,
jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina la Yesu, jina lenye nguvu,
Kanisa, inua mikono mwambie.
Jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina la Yesu, jina lenye nguvu.
Baba, Unapendeza Yesu, unapendeza, unapendeza e Bwana,
Unapendeza, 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 unapendeza,
unapendeza,
unapendeza,
mwambie
unapendeza,
sana,
unapendeza,
Wangapi wanamwambia Yesu anapendeza?
Unapendeza,
Wamama mwambie
unapendeza,
vijana na wazee mwambie
unapendeza,
oh sana,
unapendeza,
Baba,
unapendeza,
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 oh,
unapendeza,
unapendeza,
unapendeza.
Unamwambia napendeza, unamwambia vile anapendeza. Yeye ndiye mfalme na Bwana wako. Ningetamani umwambie dadi, unapendeza kwa uzuri na urembo wako, Bwana unapendeza. Utakosaje maneno ya kusema na Bwana wako? Hey! Wanaompenda Bwana tuko wapi? Tumwambie unapendeza dadi. Hey! Hey! Sisikii sauti yako mbele za Bwana. Kelele la bashanda na boseka tayabaya. Oh Baba, Pamoja nasi.
Ndio.
Fimbo yake na mkongojo wake vimetufariji.
Ndio Bwana.
Hey!
Haleluya.
Ameandaa meza mbele ya watesi wetu.
Ndio.
Ametupaka mafuta vichwani mwetu.
Ndio Bwana.
Ah, kikombe chetu kinafurika.
Yesu.
Hey!
Haleluya.
Hakuna jambo ambalo aweza kafanya.
Ndio Baba.
Hakuna jambo aweza kafanya mama.
Ndio Yesu.
Hakuna jambo ambalo Mungu aweza kafanya ndugu yangu.
Hakuna.
Yote inawezekana kwake.
Ndio Bwana.
Anafanya milima inayeyuka. Yeye ni kimbilio na tegemeo.
Ndio.
Yeye ni msaada upatikana wakati wa shida.
Ndio. Ndio.
Anastahili kuabudiwa.
Ndio Bwana. Astahili Yesu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba. Hey. Wewe ni Baba, Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba. Hey! Oh,
Wewe ni Baba.
mwambie ni baba yangu,
Wewe ni Baba.
wewe ni Baba,
Wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba.
hey! Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba.
jemedari,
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 jemedari, Yesu jemedari,
jemedari.
jemedari.
Kama katika nyumba na unajua kwamba unamwabudu Mungu, acha nikujulishe, huyu ndiye aliyepasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Kama hakuna njia mbele zako kwa ibada hii, Mungu anafanya njia.
Ndio.
Mungu anapasua njia.
Ndio.
Bwana anafanya njia, maana hakuna njia.
Ndio Bwana.
Ningetamani mtu aitikie na kusema Yesu, ndio Baba unafanya njia.
Ndio. Ndio Bwana.
Anakufanyia njia kwa ndoa, anakufanyia njia kwa watoto wako, anakufanyia njia maeneo yako ya kazi.
Ndio. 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 Ndio Bwana, fanya njia.
Mtakatifu, mtakatifu, oh mtakatifu, mtakatifu, oh Baba
Mtakatifu,
Asante Yesu.
Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Mtakatifu,
Mtakatifu,
Mtakatifu,
mtakatifu,
Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu,
mtazame Yesu,
Mtakatifu,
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 kanisa liko wapi?
Mtakatifu, Mtakatifu,
Mtakatifu,
Mtakatifu,
hebu mimi mwambie Baba mtakatifu,
Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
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 Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Mtakatifu.
Kwa uweza wake wa kiungu ametupa na kutukirimia vyote tupasavyo kuwa navyo, kwa uweza wa kiungu na hata utauwa.
Asante Bwana. Ndio. Asante Yesu.
Vyote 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 kupitia uwezo wa kiungu ametupa, ametukirimia vyote vyote vyote, kama ni uzima, kama ni amani, kama ni furaha, kama ni upendo, vyote vyote.
Amen. Amen. Ndio. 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 Yote.
Mtazamie yeye, usiogope.
Asante Yesu.
Amesema tusiogope pamoja nasi, hata tuache na kutusahau.
Asante Bwana. Ndio Yesu.
Yeye ni mwema, yeye ni Baba mwema, yeye ni Mungu mwema, yeye ni mfalme mwema, yeye ni jabali mwema.
Ndio. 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 Oh, nakupenda Bwana. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni Mungu mzuri, mwaminifu milele. Bwana kama wewe Bwana.
Yesu yu mwema, yu mwema Baba yu mwema, Yesu akawaambia, aminini katika Mungu, aminini ndani yangu, maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, nami naenda kuandalia, ili ya kwamba atakapokuwa mtakuwa pia.
Amen.
Yesu anasema maneno nayowaambia ni uzima.
Ndio.
Neno la Bwana ni uzima.
Ndio.
Akasema, njooni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Katika ibada hii Bwana akupumzishe. Katika ibada hii Bwana akupumzishe.
Ndio Bwana.
Katika ibada hii Bwana akupumzishe.
Upumzishe.
Ile mzigo uliobeba Bwana akupumzishe.
Bwana.
Mzigo wa nyumbani, mzigo wa familia, mzigo wa jamii, mzigo wa watoto, mzigo wa huduma, Bwana akupumzishe.
Ndio. Ndio.
Bwana akupumzishe. Bwana akupumzishe mzigo. Bwana akupumzishe mzigo. Bwana akupumzishe.
Pumzishe.
Bwana akupumzishe. Nasema Bwana akupumzishe. Nasema Bwana akupumzishe. Bwana akupumzishe. Bwana akupumzishe mama. Kama unasikia kuchoka, Bwana akupumzishe. Moyo mzito, Bwana upumzishe. Waliolia Bwana apumzishe. Awapanguze machozi yao. Walisema ya kwamba utakufa, lakini utaishi. Utaishi. Naongea na wewe uliyenyamaza. Inasema walisema utakufa, lakini Bwana anasema utaishi. Nasema utaishi, Bwana anasema utaishi. Bwana anasema utaishi. Utaishi mama, utaishi na watoto wako. Utaishi na nyumba yako, utaishi na mume wako. Ningelitamani watu wapokee neno hili. Waliokutakia mabaya, waliokutakia mabaya, katika ibada hii Bwana anageuza kuwa mema. Bwana anageuza mabaya kuwa mema kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Oh my God, oh my God. Mikononi mwako ukawe taji mikononi mwa Bwana, ukawe taji mikononi mwa Bwana. Amesema nitakupa jina jipya. Bwana akupe jina jipya. Naomba mwabudu Bwana akakumbuke rehema zake, akakumbuke rehema zake katika yale ambayo tumekata tamaa, katika yale ambayo tumesema mbele yake. Yesu astahili mbele zake, akakumbuke rehema zake leo, akakumbuke rehema zake leo, akakumbuke rehema zake. Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu Bwana,
mtakatifu, mtakatifu Imba kwa sauti nisikie. Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu Bwana.
mtakatifu, Baba mtakatifu, mtakatifu. Isaia 6 anasema Uzia alipokufa, mfalme alimwona Bwana. Mfalme alimwona Bwana.
Ndio.
Mfalme alimwona Bwana.
Ndio.
Wakati Uzia alipokufa, mfalme nabii alimwona Bwana.
Ndio. Amen.
Mfalme Uzia alipokufa, nabii alimwona Bwana.
Ndio. Amen.
Nabii alimwona Bwana.
Ndio. Hallelujah.
Uzia wako, wakati wako kufa umefika.
Ndio.
Uzia wa maisha yako, wakati wako umeisha.
Ndio. Ndio.
Lazima angamia umuone Bwana.
Amen.
Umuone Bwana kwa nyumba yako.
Ndio.
Ningetamani upokee hii, upokee hii.
Asante Yesu, asante Bwana. Oh, asante Mfalme wa Falme. Oh, asante.
Mfalme Uzia alipokufa, Isaia alimwona Bwana. Isaia alimwona Bwana. Isaia alimwona Bwana.
Ndio.
Inamaanisha mambo ambayo tulikuwa tuyaone, tunaanza kuyaona, maana Bwana amekabili
Ndio.
Maandiko yanasema Mfalme Uzia alipokufa, Isaia alimuona Bwana. KGC tunamuona Bwana. Ndoa zinaenda kumuona Bwana. Inatoka Isaia ni wale Bwana amewachagua. Ukamuone Bwana, ukamuone Yoshua Mashia. Sijui kama mnasikia, lakini sijui kama mnalipata ile jamaa. Uzia, Uzia, Uzia. Wakati wako umekwisha. Wakati wa manunguniko umekwisha. Wakati wa mazoea umekwisha. Wakati wa uchawi umekwisha. Wakati wa uganga umekwisha. Uzia ni huko kung'ang'ana, umeng'ang'ana. Huko kung'ang'ana, umeng'ang'ana kwa biashara, umeng'ang'ana kwa ndoa, umeng'ang'ana kwa maisha yako. Lakini maandiko yanasema Uzia alipokufa, Uzia alipokufa, Isaia alimuona Bwana. Umuone Bwana, umuone Bwana, umuone Bwana, umuone Bwana. Ndio kilio changu leo hii. Kanisa, tumuone Bwana, tumuone Bwana mahali hapa. Oh, ninaamini neno la Bwana, ninaamini neno la Bwana. Tutapopita kwenye maji mengi hayatatugaragisha leo hii. Oh, my Father, my God, my Redeemer.
Mkombozi wangu.
Mama wazuri, kilio chako kinafika mwisho. Kama kuna mtu hapa hataenda operation, hautaenda operation, hautaenda operation. Oh my God. Kama tungekuwa wazimu kwa hii nyumba tu. I'm telling you, I'm telling you. I'm telling you, I'm telling you.
Nimewaambia, nawaambia, nawaambia ya kwamba shetani ni mwongo, shetani ni mwongo, shetani ni mwongo.
The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. When Uzziah died, Isaiah saw the Lord.
Uzia alipofariki, Isaya akamwona Bwana, Isaya akamwona Bwana.
Isaiah saw the Lord. May you see the Lord in your house, in your marriage, in your business, in your career, in your children.
Wacha ukamwone Bwana katika nyumba yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika watoto wako.
May you see the Lord.
Wacha ukamwone Bwana, wacha ukamwone Bwana.
May you see the Lord. I hear the Spirit of God say
Nasikia Roho Bwana akisema
that what I'm confessing
ya kwamba ninachokiri ni cha watu mahali hapa
is for some people here, but they're not believing what the Lord is saying.
ambao hawaamini kwa kile ambacho Bwana anasema, lakini ninachotangaza ni kwa ajili ya wema wa maisha yako.
But what I'm announcing is for the good of your life. Uzziah was a king, but he ended up wrongly.
Uzia alikuwa mfalme, lakini mwisho wake
He ended up wrongly.
alikuwa na mwisho ambao si mzuri.
Listen to me.
Nisikize, nisikize.
Listen to me. The Spirit of the Lord is encouraging somebody.
Roho wa Bwana anatia moyo mtu,
Though there are situations you are going through,
ingawa kuna hali unazipitia, ingawa kuna mambo unayapitia, Yesu anasema kuja kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu.
though there are things you are going through, Jesus says, just come to me. Come to me. Come to me. If you are burdened, if you are weary, I will give you rest.
Iwapo mna mizigo, iwapo mmechoka, nitawapa pumziko, nitawapa pumziko.
I will give you rest. There is a rest for somebody.
Kuna pumziko kwa mtu.
Jesus Christ is taking away that burden out of your heart, out of your shoulder.
Kristo Yesu anachukua huo mzigo kutoka kwa moyo wako, kutoka kwa bega lako, anachukua mzigo wote, anachukua mizigo yote.
The Lord is taking away the burden. He's taking away the burden. Oh my God, oh my God, oh my God.
O Mungu wangu, Mungu wangu,
The Lord is taking away the burden.
Bwana anachukua mzigo.
I wish you can rise up and partake of this one.
Natamani ungeinuka na ukachukua hii.
The Lord is taking out the burden.
Bwana anachukua mzigo wako.
Whatever you have been having in your life, the Bible says, when Uzziah died, Isaiah saw the Lord.
Una shida amekuwa nayo katika maisha yako. Maandiko anasema Uzia alipofariki, Isaya akamwona Bwana, Isaya akamwona Bwana.
Isaiah saw the Lord. It is your moment to see the Lord.
Ni wakati wako ukamwone Bwana.
It's the moment to see the Lord.
Huu ndio wakati ukamwone Bwana.
It's the moment to see the Lord.
Ni wakati wako ukamwone Bwana.
It's the moment to see the Lord.
Ni wakati wako ukamwone Bwana.
KGC, prophesy.
KGC natabiri, ni wakati wako ukamwone Bwana.
It is your moment to see the Lord. Oh my God, who will understand this?
Mungu wangu, utaielewa hii?
Who will understand this?
Ni nani atakayeelewa hii?
Who will Shaddai, Elioni.
El Shaddai, Elioni.
Oh, King Uzziah, listen.
Nisikilize Uzia, Uzia nisikilize, wakati wako wa kufa umefika.
Your time to die has come. Every seed you planted, fear you planted, cowardness you planted, familiarity you planted, I declare today, you die, you die, you die, you die.
Kila mbegu uliyopanda, ile uoga uliopanda, uoga uliopanda, kuzoea uliko kupanda, natangaza leo utakufa, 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 utakufa.
We want to see the outcome of Jehovah.
Tunataka tuone mazao ya Jehova.
We want to see the outcome of Jehovah.
Tunataka tuone mazao ya Jehova.
We want to see the outcome of Jehovah.
Tunataka tuone mazao ya Jehova.
We want to see the outcome of Jehovah.
Tunataka tuone mazao ya Jehova.
We want to see the outcome of Jehovah.
Tunataka tuone mazao ya Jehova.
Our generation must live.
Kizazi chetu kinafaa kuishi.
We must live to see the goodness of the Lord.
Tunafaa tuishi. Tukaone wema wa Bwana.
Uzziah, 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 Uzziah.
Uzia, Uzia, Uzia.
Uzziah, Uzziah, Uzziah.
Uzia, Uzia, Uzia.
You must die.
Unafaa ukufe.
You must die.
Lazima ufe.
And Isaiah, anointed servant of God.
Na Isaya mpakwa mafuta wa Mungu.
Isaiah, anointed woman of God.
Isaya aliyepakwa mafuta na Mungu.
Isaiah, great man of God, must see the Lord.
Isaya ndiye mkuu wa Mungu. Lazima muone Bwana.
Our vision must be clear.
Maoni yetu yanafaa yawe dhahiri.
We must see the fulfillment of the vision of God.
Tunapaswa tuone kutimia kote kwa maono ya Bwana.
And the plan of God must come to be accomplished.
Na mpango wa Mungu lazima utendeke.
How many of you believe right now?
Ni wangapi wanaamini hivi sasa?
The plan of God, the plan of God over your life must come to pass.
Wanaamini mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako lazima ufanyike.
Sorry. Oh my God. I want the backup music. Small. We have struggled this year.
Tumeng'ang'ana mwaka huu.
This is Uzziah.
Huyu ni Uzia.
Uzziah of struggling.
Uzia wa kung'ang'ana, kung'ang'ana na kung'ang'ana.
Struggling and struggling. Listen, listen.
Msikize wewe pepo wa kung'ang'ana, wewe pepo wa kutokuamini, wewe pepo wa kutokuamini, wewe pepo wa kushuku, wewe ni Uzia.
You demon of struggling. You demon of unbelief. You demon of unbelief. You demon of doubt. You are Uzziah. We command you today.
Tunakuamrisha leo, lazima ufe, lazima ufe, lazima ufe
You must die. You must die. You must die. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You can even use your hands.
Unaweza kutumia mikono yako, lazima ufe.
You must die. Uzziah must die.
Uzia lazima ufe, Uzia lazima ufe, Uzia lazima ukafe.
Uzziah must die. Uzziah must die. Listen to me.
Nisikize,
Sitaki kusubai kwa ibada.
Uzia amekuchukua mateka, lakini siku ya leo ninachotangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba siku ya leo huo Uzia ambaye amekuchukua mateka lazima afe.
But today, what am I announcing as a servant of God? That today, that Uzziah who are taken you captive must die. I am saying must die.
Nasema lazima afe, lazima afe katika jina la Yesu.
Must die. In the name of Jesus. Oh my Adabashatakatata. Oh Dabayatata. Mbona mnanyamaza raba yote kata? Lipa rota kabasa.
Kinyume kwa kuanguka kwako, kila mtu ambaye amehusika kwa kuanguka kwako, natamani ungesema ndio.
Anybody behind your downfall, I wish you said yes. Anybody behind your downfall, anybody against your family, I am announcing now, wherever they are, let them see fire.
Yeyote ambaye amehusika kwa kuanguka kwako, kila madhabahu kinyume na familia yako, natangaza sasa, popote alipo, wacha yaone moto, wacha yaone moto katika jina la Yesu.
Let them see fire. In the name of Jesus. Listen, we are not crossing 2026
Sikiliza, hatuvuki 2026 katika roho ya uvivu.
in the spirit of laziness. No, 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 no.
La hasha, la hasha, hakuna uvivu.
No laziness, no laziness. Any spirit that has been sent to silence the power of prayer,
Kila roho ambayo imetumwa yakaweza kunyamazisha roho ya kuomba, natangaza leo, kila nguvu ya giza ambayo imesambaratisha maombi yako siku ya leo, wacha iende, wacha iende.
I declare today, any power in darkness that has silenced your prayer, today, let it go. Let it flee away. It must die.
Lazima ife, lazima ife, lazima ife.
It must die. It must die. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Every patterns of initiation,
Kila mtindo wa kuweza kushinikizwa, mashinikizo ya familia yenu, watu wanakufa kila wakati, huwezi ukaoleka.
patterns of your lineage. People are dying every year. You cannot be married. Everybody in your home is a single man.
Kila mtu katika familia yako ni
We are announcing today, every pattern over your life be broken now by the blood of Jesus.
Tunatangaza siku ya leo, kila mfumo juu ya maisha yako uvunjike sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. Kalaba shaka kata tata tata.
Oh yes.
Le ba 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 shaka ta. Le ba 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 shaka ta ta.
Neno lako,
Do what no man has never done.
fanya ambacho mwanadamu hajawahi kufanya
For the glory and honor of your name.
kwa utukufu na heshima la jina lako,
In Christ Jesus,
kwa Kristo Yesu
Son of the Most High,
mwana wa Mungu aliye hai,
I pray.
naomba,
Amen.
amina.
Let me welcome my sister,
Wacha nimkaribishe dadangu
Pastor Alice.
Mchungaji Alice.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu mchana huu wa leo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale wageni, naitwa Pastor Alice na nashukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kusimama mbele yenu mara tena ili tukasikie neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Nanyenyekea sana. Asante Bishop kwa kunikubalisha mara tena, pastors, elders na kanisa yote, nanyenyekea sana. Bwana Yesu apewe sifa na utukufu wote umregelee Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kuchukua time sana, nitaingia moja kwa moja kwa neno ambalo tutasikia ambalo Mungu ananena na sisi kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nikisoma hii neno, Roho wa Mungu alikuwa ananifungua macho. Na alikuwa anajibu maswali mengi sana ambayo kanisa imepitia mambo mengi, kanisa imepitia mawimbi, na si KGC tu, walioko kwa mtandao wanaona penye kanisa kunakuwa na vita hapa na pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yote Kristo alikuwa ananiambia, na ndipo akanipa ujumbe. Ni wakati kanisa tujitie nguvu, tusimame, maana Mungu anaenda kuirejesha kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaenda kuashiria restoration. Hakuna kitu kitapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu hata kimoja kitapotea. Sile unaona tu ni sarakasa hapa na pale, lakini Kristo yuko pamoja nasi. So ni wakati Mungu akaniambia, hiyo unaona ana prepare kanisa for a greater restoration. So ni wewe kanisa ujitie nguvu. Kanisa si hii building. Ninaposema kanisa ni wewe peke yako hapo, ni wewe, ni nafsi yako. Ujitie nguvu katika Bwana. Ambia mwenzako jitie nguvu katika Bwana. Amen. Na maandiko iko katika kitabu ya 1 Samuel chapter 30. Sijui Raphael utanisomea
Samueli wa kwanza 30.
ya chapter 30 yote tu. Hiyo ndio tutakuwa tunasoma. Tutasikia story iko hapo.
Amen. Tasoma kwa tafsiri ya Kiswahili. Samueli wa kwanza mlango wa 30 kuanzia pale mstari wa kwanza. Maandiko yasema hivi: Daudi na watu wake wakafika Siklagi siku ya tatu. Basi Waamaleki walikuwa wamevamia Negebu na Siklagi, wakawa wameshambulia mji wa Siklagi na kuteketeza kwa moto. Nao wakawa wamewachukua mateka wanawake pamoja na wote waliokuwamo humo, vijana na wazee. Hawakuua yeyote, bali walichukua wakaenda zao. Daudi na watu wake walipofika Siklagi, wakakuta mji umeangamizwa kwa moto, na wake zao pamoja na wana wao na binti zao wamechukuliwa mateka. Hivyo Daudi na watu wake wakapiga yowe mpaka wakaishiwa na nguvu za kulia. Wake wawili wa Daudi walikuwa wametekwa, yaani Ahinoa na Yezreeli na Abigaili mjane wa Nabali wa Karmeli.
Daudi alihuzunika sana kwa sababu watu walikuwa wakisemezana juu ya kumpiga kwa mawe. Kila mmoja alikuwa na uchungu rohoni kwa sababu ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia kuhani Abiathari mwana wa Ahimeleki, niletee kile kizibao. Abiathari akamletea. Naye Daudi akamuuliza Bwana, je, nifuatie kundi hili la wavamizi? Je, nitawapata? Bwana akamjibu, wafuatie, hakika utawapata na utafanikiwa kuwaokoa. Daudi pamoja na watu wake 600 wakafika kwenye bonde la Besori, mahali ambapo wengine waliachwa nyuma, kwa kuwa watu 200 walikuwa wamechoka sana kuweza kuvuka hilo bonde. Lakini Daudi pamoja na watu 400 wakaendelea kufuatia. Wakamkuta Misri katika shamba fulani, nao wakamleta kwa Daudi. Wakampa huyo Misri maji ya kunywa na chakula, kipande cha ndazi la tini na ndazi la zabibu zilizokaushwa. Akala naye akapata nguvu, kwa kuwa hakuwa amekula chakula chochote wala kunywa maji kwa siku 3 mchana na usiku. Daudi akamuuliza, wewe ni wa nani na umetoka wapi? Akajibu, mimi ni Misri, mtumwa wa Waamaleki. Bwana wangu alinitelekeza nilipougua siku 3 zilizopita. Tulivamia Negebu ya Wakerethi na nchi ya Yuda na Negebu ya Kalebu, nasi tulichoma moto Siklagi. Daudi akamuuliza, je, unaweza kuniongoza kufikia kundi hili la uvamizi? Akajibu, niapie mbele ya Mungu kwamba hutaniua wala kunikabidhi mikononi mwa bwana wangu, nami nitakupeleka hadi waliko. Akamwongoza Daudi mpaka mahali walipokuwa, nao walikuwa wametawanyika eneo lote, wakila, wakinywa na wakifanya karamu kwa sababu ya nyara nyingi walizochukua kutoka katika nchi ya Wafilisti na kutoka Yuda. Daudi akapigana nao na kuanzia machweo ya jua hadi kesho yake jioni, na hakuna yeyote miongoni mwao aliyetoroka, isipokuwa vijana wanaume 400 waliopanda ngamia na kutoroka. Daudi akarudisha kila kitu Waamaleki walichochukua. Daudi akarudisha kila kitu Waamaleki walichokuwa wamekichukua pamoja na wake zake wawili. Hakuna chochote kilichopotea, kijana au mzee, mvulana au msichana, nyara au kitu kingine chochote walichokuwa wamekichukua. Daudi akarudisha kila kitu. Akachukua makundi yote ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, nao watu wake wakawaswaga wanyama hao mbele ya wanyama wengine wa kufugwa, wakisema, hizi ni nyara za Daudi. Kisha Daudi akafika kwa wale watu 200 waliokuwa wamechoka sana kumfuata na ambao waliachwa nyuma kwenye bonde la Besori. Wakatoka kwenda kumlaki Daudi na wale watu aliokuwa nao. Daudi na watu wake walipowakaribia akawasalimu. Lakini watu wote waovu na wakorofi miongoni mwa wafuasi wa Daudi wakasema, kwa sababu hawakuenda pamoja nasi, hatutagawana nao nyara tulizozirudisha. Lakini kila mtu aweza kuchukua mkewe na watoto wake na kuondoka. Daudi akajibu, la hasha, ndugu zangu, kamwe hamuwezi kufanya hivyo kwa kile ambacho Bwana ametupatia. Yeye ametulinda na kuweka mikononi mwetu majeshi yale yaliyokuja kupigana dhidi yetu. Ni nani atasikiliza yale mnayosema? Fungu la mtu aliyekaa na vyombo litakuwa sawa na yule aliyekwenda vitani. Wote watashiriki sawa. Daudi akafanya hili liwe amri na agizo kwa Israeli kutoka siku ile hata leo. Daudi alipofika Siklagi, Akatuma baadhi ya nyara kwa wazee wa Yuda waliokuwa rafiki zake, akasema, tazama, hapa kuna zawadi kwa ajili yenu kutoka katika nyara za adui za Bwana. Akazituma kwa wale waliokuwa Betheli, Ramothi Negebu na Yatiri, kwa wale walioko Aroeri, Sifmothi, Eshtemoa na Rakala, kwa wale waliokuwa katika miji ya Wayeramieli na ya Wakeni, na kwa wale waliokuwa Horma, Boriashani, Athaki, na kwa wakazi wa Herobi, na kwa wale waliokuwa mahali pengine pote ambako Daudi na watu wake walitembelea. Na jina la Bwana libarikiwe.
Amen. God bless you, Pastor.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii chapter tunaona mji unaitwa Siklagi ambako ulitekwa nyara na ukachomwa wote. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona Daudi na wengine na kikundi chake wakiwa wamelia sana mpaka kuishiwa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakawa ni mmoja wanasema watu wenye walikuwa naye, situue huyu Daudi kwa sababu ni kama ameleta aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Daudi, namshukuru Mungu sana mtumishi huyu wa Mungu, maana yeye hakuyasikiza hayo maneno. Alienda akajitia nguvu katika Bwana, akawa ameenda kuuliza Mungu, sababu huu mji umetekwa, naweza waendea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Bwana akamwambia, ndio nenda na utawapita. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia wafuate, kwa kuwa katika utawapata nawe utawapokonya wote. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea hivyo tutaenda tukishabua mmoja mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe uko katika mji gani kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni nini hiyo yako unaona imeisha, imesomeka, imeisha katika huo mji wako. Sijui ni ndoa, sijui ni maisha yako, sijui ni kihuduma. Unaona imeshomwa, imeisha, na ni wakati umelia. Hawa walikuwa ni wanaume wamelia mpaka wakaisha nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui umelia nini huu mwaka wote, umekuwa ni mwaka wa kung'ang'ana. Nashukuru Mungu maana Roho Mtakatifu katika maabudu alikuwa anatuelekeza, ni kama alikuwa anatukonfirmia hii message. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tumekuwa ni kanisa, tumekuwa na wakati mgumu. Tunaona shetani amekuja akashukua na akachoma. Adui ameingia ndani ya kanisa, akateka nyara watoto wetu, akateka nyara furaha yetu, akateka nyara hata maabudu. Katika ile hali iko unaona ni kung'eng'ana, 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 lakini Kristo anasema ni wakati wa kujitia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Naona hawa wanaume wote walikuwa wanalia sana. Maandiko inaniambia walilia hata nguvu zikawa zimewaishia, lakini hata katika kule kulia walianza kulaumu kiongozi wao. Waliona ni kama hawezi, waliona ni kama hakuongoza vizuri, pengine waliona hakusimama katika nafasi, wakaanza kufikiria hata penye watamuua, wataanza kufikiria penye watammaliza. Pengine huu mwaka sisi tulio viongozi, wewe ni kiongozi wa kina mama, wewe ni askofu, wewe ni pastor, wewe ni nani, pahali popote umesimamia, hata kwako kazini, pengine umeonekana hauongozi vizuri, hata walioko karibu nao wakaanza kusema sasa huyu tutampiga mawe, sasa huyu tunammaliza, sasa huyu tunammaliza, kwa sababu hasimami, ameleta aibu. Katika kule kulia tunaona walilia wakaishiwa nguvu. Ndio hata kiongozi unaweza ishiwa nguvu, maana sisi ni binadamu. Lakini nashukuru Mungu kwa maana Daudi hakuona hivyo. Alipomaliza kulia alienda kumtafuta Kristo, akamuuliza Baba, sasa nitafanya nini? Alijitia nguvu katika Kristo, akaenda mlimani, akavaa nguo yake ya kuabudu. Daudi alikuwa ni mtu wa kuabudu, akaenda akasikiliza Baba anasema nini. Hakusikiza ile maneno yao, hakuona kule kupigwa kwao. Alienda katika mlimani mwa Baba akamwambia Baba, tazama wote wameenda, wake wangu wameenda, Leta urejesho. Bwana Yesu apewe sifa. Katika pale umeona umeisha, katika pale unaona umekaa, yani wewe huna maana tena, hapo ni wakati wa kujitia nguvu. Hapo ndipo wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii, si wakati wa kulalamika, si wakati wa kusikiza mawe, si wakati wa kusikiza maneno yao, si wakati wa kusikiza wanasema nini. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Daudi, alifunguliwa macho ya kiroho, akaona Mungu kweli, hapo mwanzo ulinishindania hata Goliathu, hata hili nitapita, hata hili nitapita. Akawa na waelewa wale watu walikuwa wanasema vibaya, akaona ni kweli hawa tuko nao, lakini hawakuwasikiza. Aliona Mungu ndani yao, maana aliwaombea wote, na wakaamua sasa ni wakati wa kwenda. Maandiko inasema walipokuwa wameenda katika mji wa Besori, wengine 200,000 walifika hapo wakashoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wale 400,000 wakaendelea, lakini Kristo, namshukuru Mungu. Wengine kanisa, kuna kikundi kimeketi pahali ni mji wa Besori, wameishiwa nguvu, wanaona hawawezi, wanaona hawawezi, lakini wote ni wetu, lakini wote ni wetu. Wakati walienda na wakashinda, wengine walianza kulalamika, ushindi huu ni wa hawa, ni wa sisi, tumeenda kupigana vita. Nikwambie, vita havipiganwi na wote. Hata wetu wengine wameshoka katika mji ule wa Besori. Wote ni wetu, wote ni wetu. Tusianze kuwarushia maneno. Tutakapouchukua ule ushindi, tutakapouchukua ule urejesho, tutawagawanyia na wao ushindi. Maana ushindi, Kristo akiashiria ushindi, ushindi ni wa kanisa lote. Namshukuru Roho wa Mungu sababu alipokuwa akiwaangalia hivi, wale wakaanza kulalamika, wakasema sasa hawa wamaketi hawakupigana vita, tutawapatiaje vitu? Bwana Yesu apewe sifa. Hapo Roho wa Mungu akanifungua macho. Hata ukiwa kiongozi, haijalishi ni nani anakupatia ushauri, kenye Roho wa Mungu ameweka ndani, fanya mapenzi ya Mungu venye anakuagiza. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ule mji wa Besori, naona wamama waliketi, naona kundi kubwa wako katika ile Besori, watu 200,000 ni kama hata kanisa hatujafika hivyo saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. So katika huu mwaka wengine tumeng'ang'ana vita, wengine tumeona wengine tumerushiana maneno, wengine tumeona hatufai, na wengine wetu tumebaki nyuma. Tusianze kuwapinga, tusianze kuona hawafai. Ni wakati wa kujitia nguvu katika Bwana, na kujitia nguvu katika Bwana ni kumtafuta katika mlimani, ni kutafuta ushauri kwa Mungu. Maana katika kule kulia na kuisha nguvu ni ishara ya kuonyesha mwanadamu anaweza ishiwa na nguvu, lakini Mungu wetu hatashoka. Yeye si binadamu ashoke, yeye hasemi urongo. Kama aliahidi kanisa hili tutamwabudu na tunavuka, ni wakati tunayatayarishwa katika ile ishara ya kushomeka na kuisha, ni wakati wa kuwa prepare. Amen. Katika ule mji wa Siklagi, sijui ni nini wewe unaona umeshomekewa, sijui ni huduma. Wengine wake wetu waliondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukawa na ule ushungu sana, ukaona sasa hawa adui amewashukua, ukalia, bado uko katika kulia. Si wakati wa kulia, ni wakati wa kuturn kwa Mungu. Unamwambia Mungu, sasa nitie nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikuonyeshe venye Daudi alikuwa akiambia katika Zaburi 118. Nashukuru Mungu, asante Roho wa Mungu. Wacha nikuonyeshe venye adui na watu walikuwa wakiashiria maneno, yeye alikuwa akitafuta uso wa Mungu akisema kuanzia ile mstari wake wa 1, wewe Bwana ni nguvu zangu na kupenda sana. Mstari wa 2 unasema Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, niliyemkimbilia, ngao yangu na pembe ya ikanikabili. Katika shida yangu nilimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona venye analalamikia Mungu, ni Zaburi 18, si 118, 18. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona venye anajitia Mungu wakati ile maneno inatoka. Unajua ukiwa kiongozi, especially ukiwa kama kiongozi katika kanisa, mara nyingine unaona kama ukiwa kiongozi ni wakati unakuwa lonely, sababu ni kama watu hakuelewi na watu wanao expect ukuwe malaika, lakini mara nyingine ikitokea kitu wewe ndiwe unablemiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipokuwa wakirusha maneno, walipokuwa wakimsengenya Daudi, naye Daudi yuko mahali hapa anasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayekukimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu. Daudi alikuwa mwabudu. Napenda venye alikuwa anaweka maneno hata bila Shida yangu nilimuita Bwana na kulalamika, Mungu wangu akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Naona hapa ndipo nguvu zilikuwa zimeisha, amelia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akasema katika kulalamika kwangu Baba wewe kusikie, katika kuishiwa unyonge wangu, katika moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa natayarisha hii ujumbe, Roho wa Mungu alikuwa ananionyesha mioyo ya watu venye imeshoka, especially viongozi. Tupo lakini ndani tunaona tumeishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona yani tuko tu kimwili. Wacha tunaenda kanisa tu tuone kutakuwaje. Wacha tufike tu basi tukalishe pale. Lakini kama ulikuwa unalia, ni wakati wa kusimama na kujitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ambie mwenzako asilale, asianguke na kiti. Mwamshe tu. Amen. Namshukuru Mungu sana, maana yeye ni mwaminifu. Maandiko inaniambia katika 8 inasema hiyo katika Samueli, Daudi akauliza Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda, yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikiria kijito cha Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikuwa nyuma, ambao walikaa kuzimia hata hawakuweza kuvuka hicho kijito Besori. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe kama uko katika hicho kijito, umepigana mpaka unasikia sasa sina nguvu, sasa mimi nitakaa nipumzike. Jitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Daudi alipoenda akapigana hapo chini, sitasoma yote. Alipopigana ni wakati wa kurudi sasa. Kuna hili kundi ambao nasema ni watu wabovu, wakaanza kuambia, kwa nini tuwapatie hawa watu vitu vyetu? Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa hawakuenda nasi vitani. Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu, naona karakta ya Yesu Kristo ndani ya mtumishi wa Mungu, maana alisema hatuwezi fanya hivyo, ni lazima tugawanye, huu ushindi ni wetu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingine hata kwenu ulikotoka, nataka niseme na moyo wako, unaona pengine ulidharaulika ama mambo hayakuenda sawa, lakini Kristo akakufanya hivi leo wewe unaangalilika. Wewe unaweza yani pengine hata kwa family gathering ulikuwa hupewi nafasi kwa sababu huna kakitu. Kuwa na roho ya kuunderstand kama yule Daudi. Hakuanza kushindana na wale watu wake, aliwa understand. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ilikuwa ni vita tu ya adui. Ukienda wanunulie shopping nzuri, ukienda wakumbatie dadako vizuri, ukienda katika msimu huu wa Christmas, share chochote ulicho nacho. Ushindi huo, mali hiyo unayo ni Yesu Kristo amekupa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na roho ya compassionate. Compassionate na huruma. Tuige tabia ya Kristo. Katika Daudi niliona Kristo, tabia ya Kristo ndani yake, hakujilipiza. Katika Mathayo 5 mstari wake wa 4 na wa 44 inasemaje? Wacha tusome. Usiseme Alice anafanya mambo zake. Asante Roho wa Mungu. Katika 40 nitasoma, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, Aliye mbinguni, maana yeye hawaangazii jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tukifanya hivyo tunaambiwa tutakuwa wana wa Baba. Lakini je, Kristo akituangalia ikawa tuko katika kanisani pia, je, kuna karakta ya Daudi? Hao ndio walikuwa wa kwanza kusema na huyu naye anatuongozaje? Na tumuue na tummalize. Huyu hataweza, ndoa yake inafilisika. Huyu ataweza maishani kweli? Oh, no, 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 no. Mambo mengi, mambo mengi. Je, huo uchungu bado umeshikilia? Je, hiyo kilio bado Kristo anaona ndani yako? Katika huu msimu wa Christmas, Kristo anasema wapende wanaokuudhi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tukifanya hivyo, karakta ya Kristo inaonekana ndani yetu. Je, tunayo huruma? Unaweza msaidia huyo amekuudhi mpaka unataki kumuona, ukimuona unatapika. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimuona tumbo linaharibika kwa vile wewe umekasirika na umebeba uchungu. Angekuwa wa kubeba uchungu, Kristo angeashiria ushindi katika Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mambo mengi tumeshikilia miaka na mikaka. Huyu alinifanya hivi, kwa hivyo hata nikienda sitakula na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tukuwe ni watu walio na karakta ya Kristo, ili anapoashiria ushindi, ushindi ni wetu wote.
Amen.
Hata akakwambia nenda upigane, hata ukashinda na una furaha katika Kristo, yote ni bure. Yote ni bure. Tuwapende ili tuwe wana wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Sitataka kuwakalisha sana mahali hapa, maana pia najua ni msimu wa Krismasi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yote Kristo anasema ni wakati wa kusimama, na chochote ukitaka kufanya, tafadhali usianze kufanya lolote bila kuuliza Kristo. Tunaona Daudi alienda akamnyenyekea, akamuuliza Mungu, naweza enda vita? Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii ni wakati kumeshafuka sana, ikawa kanisa tunapitia, ikawa kanisa kuna vita, jua yule naye shetani halali, kuna campaign. Bwana Yesu apewe sifa. So ukifanya kitu uliza Mungu, je, ni vizuri hivi? Usiende kwa binadamu. Binadamu anaweza shoka, anaweza funga macho. Wanaume wanaweza shoka. In fact hao walilia walikuwa wanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona walilia. Nilipokuwa nasoma nikatia ule wangu pale. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona Pastor Shauli pale, Mzee Kamau pale wamelia, askofu pia yuko huko huko ndani. Maana watoto wao, watu wote wote wameenda. Wamelia. Kumbe wanaume huwa mnalia. Wakawa hata hawana nguvu tena. Walilia, yani wakaishiwa na nguvu. Hata Elda Mwenda alikuwa hapo hapo. So unaona hiyo group ikiwa imelia imeishiwa, inatisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni ishara ya kuonyesha binadamu anaweza ishiwa, lakini Kristo hawezi ishiwa na nguvu. Hata kama chote kimechomeka, hata chote kinaonekana ni majivu, tazama venye alirudi na furaha akisema, hizi ni ushindi nimepata, huu ndio ushindi nimepata. Tumepata wake wetu, tumepata watoto wetu, tumepata waliotoka KGC, tumewapata wote, tunaenda kugawaia kondoo na vitu vyote vya Christmas, tunaenda kula pamoja, akiwa na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ameshangilia, maana Kristo anaenda kuregesha chochote kilichopotea katika ministry hii, haijalishi ni nini. Haleluya. Amechukua watu wengi sana, amechukua vitu vingi sana. Hata sisi tulioko huko tumelia, pengine hata tumeishiwa na nguvu, lakini katika huko kulia tuna turn back, tunamwendea Kristo, anatutia nguvu. Maana tukienda tukimuuliza anasema waende, waende, uta overtake na utarecover all. Chochote kilichopotea Kristo anaenda kukiashiria. Amen. Yeye ni Mungu wa ahadi. Yeye hasemi urongo. Yeye ni Nyingi tunashindwa, maana nampenda Pastor Wachera sana, lakini ninapomwangalia hivi kuna kitu siwezi weka ndani yote ndani yake. Kuna ile najiwekea, nasikiza katika Kristo. Anaweza lala. Je, akiketi chini, wokovu ndio umefika mwisho. Nitamwambia Baba nini? Pastor Wachera alishuka, ndio maana nikabaki nyuma. Askofu alisafiri, ndio maana nikabaki nyuma. Ujirisi ulikufa, ndio maana nikabaki nyuma. Ni wakati usimame katika miguu yako, uambie Mungu, nitie nguvu. Nimekuwa nikiangalia wanadamu, nimekuwa nikiangalia udhaifu wao, lakini sasa Kristo anarudi tena. Nataka ukaniwezeshe kusimama kokote niliona kama nimefika mwisho, ni kama haumo tena, unaenda kunitia nguvu, ukanisamehe nikiwa kiongozi, nikiwa kiongozi wa wazee, nikiwa kiongozi wa wamama, nikiwa hata mchungaji. Ndani yangu nilikuwa nimeisha, ndani yangu niliona kama tumeisha kwa sababu so and so hayuko. Lakini Baba, saa hii nimejua ni wakati wa kukutegemea wewe, ni wakati wa kukutafuta wewe. Baba, nisaidie. Na unapomwabudu Mungu katika kama yule Daudi, nampenda sana, maana yeye alijua siri, hakuwa analalamika ovyo ovyo, hakusikiza yale maneno. Wamama tunapenda kusikia maneno sana, na katika ile revelation naona wamama ndio walitekwa nyara. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio walienda kikundi kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ile shetani alikuwa ameimba sababu anajua wamama we can reproduce. Alikuwa ameshukua wamama sababu sisi ndio tuko na uzao. Hivyo hivyo ndivyo anafanya. Kwani ni siri? Tusiwe watu wa kutekwa nyara ovyo ovyo. Kuwa na wakati wa kusimama na kuuliza Roho wa Mungu, je, hili nasikia ni kweli? Roho wa Mungu nisaidie kukutafuta kwa kweli na roho bila kukubaliana na lolote, maana wewe ni Mungu wa sawa, maana wewe ni Mungu unayejibu, unajibu kwa wote wenye mwili, huchagui ni nani utakayejibu maombi. Je, Baba, nikisimama hapa na kukuabudu, je, litakuwa sawa? Nisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe ni pia wewe ni mtu wa kujiendea tu katika lolote, mjulishe Mungu, nataka kufanya hivi. Ukiwa kijana, nataka nioe. Ukiwa hivi, nataka nifanye hivi. Je, nitafanya hivi? Na Kristo najua hakika atakwambia ndio mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya, maana niko pamoja nawe. Maana Daudi hakuenda na malalamiko ya mwanadamu. Tazama Baba, sina pesa. Tazama mume wangu usiku amenitukana. Tazama mama yangu sasa amesema sina maana. Tazama kanisa jana niliangaliwa vibaya. Sasa Baba nifanye alikuwa anamwambia Baba nakushukuru. Acha tusome tena hapo chini. Kuna pahali kulikuwa kunanifurahisha sana wakati alikuwa anapata ushindi. Hiyo 18. I'm very sure hii ndio lilikuwa ombi lake. 18 mstari wake wa, utaenda usome yote na usome hiyo First Samueli, utaona sina batana. Anasema kwa kuwa wewe 28 18 20, kwa kuwa wewe Bwana unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ananiangazia giza langu, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona venye anatangulia kumwambia Mungu. 32 inasema Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye ananifanya kamilifu njia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Miguu yangu anaifanya kama kurungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. 34 inasema ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu akaipinda upinde wa shamba.
Anasema nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Kristo ataenda kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kilichochomeka mwaka huu, Kristo anaenda kuijenga tena. Chochote kilitekwa nyara, iwe ni kuabudu, iwe ni nini iliyochukuliwa katika huduma hii, Kristo anaenda kurejesha tena. Chochote kimefanya huu mwaka ulie, hata ukaishiwa na nguvu, Kristo anaenda kuashiria furaha. Kristo anaenda kukurestore tena. Mungu anaenda kuashiria furaha katika ministry hii, katika ministry hii ya KGC. KGC Mungu anasema na sisi. Mungu anaenda kuregesha furaha. Mungu anaenda kuregesha chochote kimeibwa, iwe ni maabudu, iwe ni uongozi wowote umeondoka. Kristo anasema anaenda kuregesha. Tasema penye Bishop ametangulia kusema, akasema Uzia alipokufa ndipo akaona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi amekuwa ni Uzia gani amekuwa amesimama mbele yetu kanisa. Haijalishi ni milima gani imekuwa ikisimama mbele zetu. Tunaona tunaenda boti inafanyika hivi hivi. Tunaona sasa tunaanguka. Usiquit, simama hapo hapo katika majaribu, katika huo moto, simama hapo hapo. Hakuna pahali hatutaanguka. Jitie nguvu katika Bwana, maana Kristo anaashiria urejesho ndani ya kanisa, urejesho ndani ya wazee, urejesho ndani ya wachungaji, ushindi ndani ya wazee, ushindi ndani ya wamama. Hakuna malalamiko tena, hakuna kung'ang'ana tena. Mungu anatutia nguvu, Mungu anatupigania, Mungu anatutetea, maana yeye ni mwaminifu. Amen. Asante Yesu. Nataka ukasimama tuambie Mungu ni asante. Tuambie Mungu ni asante dakika hizo mbili tatu, maana yeye ni mwaminifu. Neno lake ni la kweli. Chochote kilikuwa kimeshomeka huu mwaka, kila falme zote zilikuwa zimesimama mbele ya huduma, mbele ya marriage yako, mbele ya chochote, mbele ya kazi yako, kung'ang'ana kote, Kristo anaashiria urejesho katika huu mwaka. Tukiingia 2026, Baba anasema anaenda kuashiria na hakuna hata kimoja kitakachopotea, maana ni yeye yuko pamoja nasi, maana ni yeye anatuashiria hata ushindi. Ametufundisha vita, ametufundisha jinsi ya kumwabudu. Ile tunatakikana ni kumwabudu tu, kumwambia Baba unastahili katika kupoteza vyote. Baba uonekane katika aibu yetu, Baba onekana katika hasara yangu, Baba na kuabudu na kuinua kwa hii, nitakushukuru Bwana. Asante mfalme wa ajabu, katika huu mwaka Bwana tumekuona kwa mengi, tuliona kama tunaisha, tuliona kama tunazama, lakini umekuwa mwaminifu, lakini umekuwa mtetezi, lakini umekuwa mtetezi. Katika jina la Yesu umeashiria ushindi, umeturestore tena. Baba tunakushukuru, Baba tunakuabudu, hatuchukulii kawaida, ni kwa huruma zako tu. Hatukuisha Baba, hatukuzama Bwana, hata walioko Besori Baba tunawaombea, walioishiwa na nguvu, wale 200,000 Bwana, Baba wakumbuke, Baba wakumbuke, na tutakaporudi na ushindi Baba tusaidie.